All right, and away from artists politics, Kenya has made significant progress in the reduction of new HIV infections in the past decade. Despite this progress, an estimated 77,648 Kenyans got infected with HIV in 2015, half of who were young people aged between 15 and 24, with young women bearing a third of all new infections. But then, did you know that a post-exposure prophylaxis, PREP is 90% safe? A drug that prevents HIV negative people from getting infected with the HIV virus towards achieving the goal of eliminating new HIV infections by 2030. Implementation of the PrEP drugs for HIV in Kenya has taken shape, as Francis Ode reports.
With 1.5 million people living with HIV in the country and 77,000 new infections every year, the government is aiming to put more high-risk Kenyans on PrEP to reduce new infections, especially among adolescents and youth. But what is PrEP?
PrEP is an antiretroviral drug that is given to HIV negative clients who are at substantial risk of getting infected with HIV.
Mimi ni mmoja wa wale Wakenya wenye wamenufaika na kutumia hii dawa yenye ilizinduliwa juzi inaitwa PrEP.
Meet Esther Wanjiru, a mother of one child who uses PrEP to prevent herself from HIV infection.
Mara nakuja nimepasukiwa na mpira, niko na mambo tu mengi, ndio daktari akaniambiaje kuliko kuwa na matatizo kila wakati, afadhali sasa uchukue hii dawa yenye utakuwa ukimeza kila wakati na ikusaidie. Yeah, nilijua PrEP kutoka kwa hii kliniki ya Bar Hostess.
I wanted to know when she started using this PrEP medicine.
Nimekuwa nikitumia PrEP since ikuje Kenya, na ilikuja Kenya last year mwezi wa 5. Sasa kutoka mwezi wa 5 tarehe 2 hadi sasa bado natumia PrEP.
She narrates what made her start using the PrEP drug.
Kutumia PrEP ni kuwa mimi najua hali yangu, lakini mtu mwenye nafanya naye mapenzi sijui hali yake. So nikaona kuliko mara saa zingine tukifanya mapenzi bila mpira, mpira ikipasuka na kuwa na wasiwasi wa kwenda kuchukua PEP.
However, PrEP is not without challenges when offered to people at risk of contracting HIV, as Esther articulates.
Changamoto ni zile unapata labda marafiki zako wamekuja kwako wakiona ile mkebe na wamezoea pia kuona ARV ziko kwa chupa kama hiyo, wanadhani labda wewe ni mwathiriwa wa virusi vya ukimwi. Saa zingine pia unapata partner wako anashuku uko na virusi kwa sababu ya ile chupa. Alafu sasa watu wengi pia walikuwa wanaamini hiyo ni PrEP, kila mtu alikuwa anaona ni ARV.
People have their own myths and misconceptions about PrEP. Some thought PrEP is an injection that I'm just going to be given one day and I am gone. Some thought I am supposed to take PrEP only when I'm going to have sex and that I am protected. But there's that confusion.
I wanted to know if this medicine was supplied in conjunction with condoms, but the answer was evident.
PrEP unaweza tumia na condom. Kwa nini utumie na condom? Kwa sababu condom inakusaidia kujikinga na vitu kama STIs. Kwa sababu PrEP inanikinga peke yake na virusi vya ukimwi.
Surprisingly, some of the young people had no idea of the PrEP drug.
Mimi nimesikia lakini sijasikia vizuri.
Si hizi dawa zenye zina kaka hizi kuna zenye zimetokea zenye zinakinga ukimwi, unakunywa alafu zinakinga ukimwi.
Side effects of this drug manifest, but not throughout the period of taking the drug.
Side effects kweli zipo, kwa sababu hiyo wiki ya kwanza una feel dizzy, nausea, una feel kama ni mdemu una feel uko na mimba. Hiyo tu wiki ya kwanza siku kama 3, lakini pia inalingana na hormones zako. Lakini baada ya hiyo wiki hizo siku zingine uko sawa.
When I asked the young people about the launch of the drug, mixed reactions emerged.
Si poa kwa sababu watakuwa na engage kwa immorality hivyo sana. Yaani watakuwa wanaifanya ni kama sasa imekuwa kama hobby. Yaani ni kama habit kwao, wanajua tu nikishafanya hii kitu najua niko na dawa. Nikishafanya tu hivi itakuwa ni kama saa dose kwake.
Oh, according to mimi, I think abstinence ndio the best thing. Na prefer mtu abstain because venye friend yangu amesema itakuwa ni kaa mazoea, utakuwa unafanya unaende hiyo Unaendea tu dawa.
Unaendea tu dawa.
Juu unajua obvious nikilala huu lazima nitaendea dawa. Lazima nitaendea. So
Experts, however, warn that PrEP is not a magic bullet and must be taken in combination with safe sex practices like use of condom.
After a month on PrEP, one requires further screening to check levels of the drug in their blood and to check if they contracted HIV while on the drug.
With the new studies and data, we are realizing the young people are getting new infections of HIV. So we are really trying to talk to them to access PrEP in our facilities. We are even encouraging them to tell us where they are comfortable, and then we can start the services of PrEP in those facilities. You come in, we put you on PrEP for the first month because we give you drugs for 1 month, then we give you a return date to the facility.
In September 2015, the World Health Organization issued a strong recommendation for PrEP, recommending use of antiretroviral drug to prevent acquisition of HIV infection. Subsequently, in July 2016, the Ministry of Health in Kenya released a HIV treatment and prevention guideline recommending provision of immediate initiation of ART and PrEP using among the uninfected partners at high risk of HIV acquisition. On my right hand, I'm holding a PrEP drug, and on my left hand, I'm holding a female and male condoms. Both of them go hand in hand when it comes to issues of reduction and prevention of HIV infections. For Ebru TV, I'm Ode Francis.
All right, our very own Ode Francis right there on this week's episode of HealthView, just taking a look at all other methods or all other avenues that one can use to prevent HIV or any other sexual transmitted diseases.